Kuwa nami kwenye KTN leo weekend. Iwapo ndio unaungana nami, hii ni awamu ya pili. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na tuko na Meresha Owiti kwa lugha ya ishara. Jitihada za kufufua mchakato wa BBI unapoelekea mahakamani, macho yataangazia mahakama ya rufaa kwenye harakati za wandani wa mchakato huo kutafuta amri ya kusitisha utekelezwaji wa amri ya mahakama kuu kuharamisha BBI. Kesi iliyoko mbele ya mahakama ni mojawapo ya hofu ya wandani wa BBI wanaohofia kuwa huenda ikachukua muda mrefu na kuchelewesha kura ya maamuzi. Jeff Kirui anaarifu zaidi.
Nobody can stop reggae.
Juhudi za kufufua mpango wa BBI sasa zimeelekea katika mahakama ya rufaa. Wandani wa mchakato wakitarajia kupata amri katika mahakama hiyo kuzuia utekelezaji wa uamuzi wa mahakama kuu kuharamisha mchakato huo. Nia yao kuu ikilenga kuendeleza mchakato huo, kesi yao ikisubiri kuamuliwa. Wandani wa BBI wanahofia kuwa mchakato kotini huenda ukaathiri makataa ya kuandaa kura ya maamuzi. Wakili Charles Kanjama akihoji kuwa kesi tu kuzuia utekelezaji wa amri ya mahakama kuu huenda ikachukua mwezi moja,
Filing of responses might be done within 7 or 14 days. Normally, after parties file responses, they are normally asked to also file another set of documents that we call written submissions. And there's normally a timeline for written submissions, which might be 7 days for each side. So in reality, that application for stay is likely to be heard within, at the earliest, 3 weeks from today, 3 to 4 weeks from today.
na kwamba mahakama ya rufaa ilivyo sasa ina rais inaibua utata zaidi, ikizingatiwa kuwa rais wa mahakama ya rufaa ndiye mwenye mamlaka ya kubuni jopo la majaji wa kusikiza kesi hiyo.
The President of the Court of Appeal, William Ouko, is now a judge of the Supreme Court. There has been an acting president in the interim, that was Justice Wanjiru Karanja, but we anticipate that this week the Court of Appeal will select their next substantive president. And I would expect that next substantive president will be the one to determine the judges in the bench that will hear the appeal and also the application for stay on the BBI matter.
Pande ambazo zimewakilisha kesi kusitisha utekelezaji wa haramisho ya mchakato wa BBI ni pamoja na upande wa kinara wa ODM Raila Odinga, tume ya uchaguzi IEBC pamoja na afisi ya mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki akihoji kuwa iwapo amri ya mahakama kuu itasalia, basi inafungua ukurasa wa Rais Uhuru Kenyatta kuchukuliwa hatua, za kisheria, hata kung'atuliwa kufuatia uamuzi kwamba alikiuka kipengee cha 6 cha katiba kuhusu maadili ya uongozi.
The Attorney General, to succeed, will need to demonstrate that the president is not above the law and that is going to obey court orders when and where they are issued. Don't forget that there are already court orders for Miguna Miguna to be brought back to Kenya. They have been ignored by the government. For the appointment of the 40 judges who are nominated by JSC, it was done to be done by the president. They have been ignored by the government. The government has ignored several court orders, even in high-profile constitutional matters. So it's not enough to make a technical argument that, oh, the president has immunity. Yes, he does have immunity under Article 143 of the Constitution from civil proceedings, but it's not enough. The president needs to demonstrate that he will respect court orders, because if he doesn't, then it is inevitable that the judiciary will find a way of checking and balancing that abuse of power.
Tume huru ya uchaguzi IEBC pia ilipigwa dhoruba kufuatia uamuzi kwamba haina idadi tosha kikatiba kuendeleza shughuli zao, amri ikiwazuia kufanya maandalizi yoyote ya kura ya maamuzi. Makamishna watatu wamesalia baada ya wanne kujiuzulu, mawakili wao wakihofia kuwa uamuzi wa mahakama kuu huenda ikatatiza maandalizi ya uchaguzi mkuu. Jeff Kirui, KTN News.
Masuala ya elimu sasa, mtazamaji, ambapo maelfu ya